Mheshimiwa Rais ameridhia niwakabidhi leseni za uchimbaji, mwanze shughuli za uchimbaji katika eneo ambalo ni rasmi. Mama Samia oye! Niwaombe mambo yafuatayo. Mlinihakikishia kupitia mbunge wenu kwamba leseni hizi zitakwenda kufanya kazi. Naomba zisiwe mapambo. Naomba leseni hizi zisiwe mapambo, ziende zikafanye kazi. Uchumi wa Iramba ubadilike, uchumi wa Singida ubadilike, maisha yenu yabadilike. Mapato ya serikali yataongezeka, halmashauri mtaongeza makusanyo yenu, lakini pia ninyi wachimbaji mtachochea uchumi wa eneo hili. Wakina mama lishe, bodaboda, shughuli za kiuchumi zitaongezeka, uchumi wa Iramba utakuwa, maisha yatabadilika, na hiyo ndio azma kuu ya serikali.
Shida ya umeme maeneo ya migodi. Sasa mimi pamoja na wewe mgeni rasmi tutashirikiana tukutane na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ambaye ni Waziri wa Nishati. Yeye ataelekeza, alafu mimi nitaingia kwenye kikapu ili kuweza kuwezesha umeme mwingi uende kwenye maeneo ya uchimbaji.
Ndugu zangu watu wa Sekenke, niwaombe sana tufanye kazi kwa bidii, twendeni mashambani tuchimbe madini kwa bidii. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, mlitupa kazi mkoa wa Singida maduhuli kutokana na madini bilioni 12 mwaka huu. Leo mwezi wa 11 tumeshakusanya zaidi ya nusu ya bilioni 12. Kwa tunayo hakika by mwezi wa pili tutakuwa tumekupa fedha zako zote bilioni 12. Maana yake mchango wa Singida unaenda kuwa mkubwa kwenye pato la taifa.